Tupu ni nini? Tunapozungumzia tupu tunamaanisha nini? Ndio yale tulikuja kusema kwamba tupu, tunapozungumzia tupu kwa upande wa mwanaume ni kuanzia wapi? Kitovuni mpaka wapi? Hapa katikati kote kwa mwanaume ni tupu. Tumefahamiana vizuri eh? Na kwa mwanamke ni mwili mzima. Yaani haya mambo ukiyajua haupati tabu. Na Uislamu ni dini ambayo iliyotengenezwa katika mfumo wa kusoma. Tumeelewana vizuri eh? Yaani kadri ambavyo unavyoufahamu, unavyousoma Uislamu ndivyo ambavyo unavyouona kuwa ni mwepesi, na kadri ambavyo unavyokuwa mjinga katika Uislamu ndivyo ambavyo unavyoiona dini kuwa ni nzito. Tumeelewana vizuri eh? Sasa leo unaweza ukakuta mizozo mingi sana katika jamii ya Kiislamu ambayo inayosababishwa na wale ambao wanaojiita kwamba ni mashehe, si ndivyo? Wanaojiita kwamba ni wanazuoni, lakini mwisho wa siku unagundua kwamba qillatul maarifa addat ila nizai almuslimina, uchache wa maarifa katika dini ndiyo imepelekea kuzuka kwa mizozo mikubwa na magomvi makubwa na migogoro katika jamii ya nini? Katika jamii ya Kiislamu. Kwa sababu gani? Katika jamii ya Kiislamu wako ambao waliosoma wakamaliza, na wako ambao waliosoma wakaishia kati, na wako wale ambao hawajasoma kabisa. Hata katika taasisi mathalan, mkakutana hizi sampuli tatu, atakayepata shida ni huyu ambaye aliyosoma akafanyaje? Akamaliza. Tumeelewana vizuri? Mfano mfupi si nimewatolea katika swala la mirathi hapa. Kule kuna kanuni kama vile vile, mfano mahakamani utasikia wewe, kutokana na sheria hii ya mwaka 1999 ambayo imefanyiwa marejeo kupitia sheria ya mwaka 72, wewe utahukumiwa kwenda jela miaka 3. Na kwenye dini vile vile, kwa sababu mzunguko wa hizi sheria zote unazoziona wamezitoa katika nini? Katika dini. Kwa hiyo na katika dini kuna sheria zake ambapo bana, kwa kupitia jambo hili, kupitia sheria fulani namba fulani, hii mali tunairejesha hapa katika asili yake. Tumefahamiana vizuri? Sasa mtu mwingine asiyojua hii misingi ya kisheria na kanuni, yeye atataka tumedhali umepewa basi hii haimo katika nini? Katika mirathi. Ni bora ukosee kwa kulirejesha jambo katika asili yake, lakini usikosee kwa kulifanya jambo kwenda kumpa ambaye atakiwi kufanyaje? Kupewa yeye peke yake. Tumeelewana vizuri? Ndio maana ukasikia kuna masuala ya ilmu alqiyasi. Tumefahamiana vizuri? Qawaidul fiqhiyya, kanuni za kifiqhi zinasemaje na kisheria.